Karibu tena kwenye sehemu ya 8 ya simulizi hii ya kusisimua na kufundisha Imani, iliyoandikwa na kuletwa kwako nami Godfrey Simiyu. Sehemu iliyopita tulishia pale Charles anarudi hospitali na kutoa ripoti kwa baba yake kuwa Stella hakuwepo nyumbani. Fuatana nami kwenye sehemu ya 8. Baba yake Boni anashangazwa na taarifa ile na anajikuta kavua miwani yake na kumuuliza tena Charles, ati unasemaje? Charles anarudia tena kile alichosema awali na kusisitiza zaidi. Baba yake Boni ananyoosha waya mpaka nyumbani kwake ambapo waya huo unapokelewa na mama Boni. Baba Boni akiwa katamaki anasema, "Halo, Baba Boni, mwinga wako haonekani na alisema akafuata chakula." Mama Boni anabaki na mshangao kwa muda mrefu uliotumika na Stella. Akatoa ushauri kuwa sasa hivi ni usiku, kuliko kuendelea kuchelewa ni bora wawahi kwa Babu Makongoro wamnunulie makongoro na mtori Boni ili aweze kupata chakula. Basi Charles Chapu akafanya utaratibu wa kufika kwa Babu Makongoro ambapo kulikuwa na umbali wa viwanja vitatu hivi vya mpira kutokea hospitali. Upande wa pili katika chumba kimoja cha kishua, watu wawili, mmoja wa kike mwingine wa kiume, walikikalia kitanda kilichokuwa kimefunikwa na shuka la damu ya mzee. Binti alikuwa kavalia night dress ya rangi ya maziwa na sura yake ilidhihirisha kuwa huyu ndiye Stella. Wa kiume alikuwa kifua wazi, naye si mwingine bali ni Ima. Bila shaka hapa ndipo jikoni ambapo chakula cha Boni kilikuwa kinapikwa na kupakuliwa. Stella kaamua kufungua ukurasa mpya na Ima. Waliendelea kugonga cheers. Ulipofika muda, Stella akajikabidhi mikononi mwa Ima, akampatia vyote. Muda huu wote alikuwa hakumbuki kuwa amemwacha mume wake Boni hospitali na kuwa amemlaza njaa mume wake. Wakati Stella na Ima wakivunja amri ya sita, mwili wa Boni hospitali unaanza kutetemeka juu ya kitanda. Macho yake yalikuwa yamefumbwa, lakini akili yake ilikuwa inashuhudia ndoto mbaya sana. Pembeni kwenye kiti alikuwepo baba yake Boni ambaye alikuwa akajinamia na kuchapa usingizi. Kwa zile kelele anashtuka kitandani babake Boni, na anapotupa macho yake kwenye kitanda alipo Boni, anamwona Boni akiwa anatetemeka mwili mzima kama mtu ambaye anailazimisha roho yake ibaki mwilini. Babake Boni ananyanyuka na kufika mara moja kwa Boni na kujaribu kumtuliza, lakini anapoliona jasho linalomwagika usoni mwa Boni, baba yake Boni anakumbuka hali hii ilishawahi kumtokea baba yake mzazi ambaye ni babu yake na Boni, na mwisho wa siku alikata roho. Wasiwasi unamjia baba yake Boni na anajikuta anapiga hatua kuelekea nje kumtafuta daktari chap chap. Ulikuwa ni usiku wa saa 7, ukimya ulitawala hospitali. Ghafla mwili wa Boni unatulia, kisha macho yake yanafunguka na mbele yake anamwona mtoto mdogo ambaye alikuwa kasimama katikati ya mlango na alikuwa hasemi chochote ila tu alikuwa anamwangalia Boni bila kupepesa macho. Sauti za paka wakubwa zilizidi kusikika na kufanya usiku huo kuwa usiku wa kutisha sana. Pamoja na kwamba kwa hali ya kawaida Boni alikuwa hawezi kunyanyuka kitandani bila msaada wa mtu, lakini kwa nguvu za maajabu akajikuta ananyanyuka kitandani. Mifupa ilisikika ikivunjika na kunyooka mwilini mwake. Sindano iliyokuwa imedungwa kwenye mkono wake wa kuume ikanyofoka, na katika tundu lile ilipokuwa imedunga sindano pakaanza kuvuja damu. Boni akanyofoa mipira iliyokuwa imepitishwa puani mwake kwa ajili ya kumpatia hewa ya oxygen iliyo safi. Akashusha miguu yake chini na kusimama wima, kisha akainyoosha shingo yake. Yule mtoto kama kawaida akaondoka mlangoni kuelekea nje. Boni naye akaanza kumfuata. Babake Boni akafanikiwa kumwamsha daktari wa zamu na kuanza kuambatana naye kuelekea kwenye chumba alimokuwepo Boni. Walipofika wakashangazwa kuona kitanda alipokuwepo mgonjwa ambaye hawezi kunyanyuka wala kutembea kipo peke yake. Babake Boni akazidiwa na uzito wa miwani na kuitoa ili aone kama anaweza kuona picha nyingine tofauti na kile alichokuwa anakishuhudia. Haraka haraka ikabidi watoke nje kumtafuta Boni maeneo ya karibu, lakini hawakumwona. Babake Boni wasiwasi mkuu ukauvamia moyo wake. Macho yake yakawa mekundu kwa uchungu anaopata kwa upotevu wa mtoto wake. Hajui mtoto wake ameenda wapi na katika hali aliyokuwa nayo ni nani amemchukua. Sauti yake ilipiga ukunga hospitali nzima ikiliita jina la Boni. Boni!
Huku machozi yakitiririka kwa kufuatana kama kumbikumbi. Daktari na manesi walijitahidi kutuliza hofu ya baba yake Boni, lakini walishindwa kubeba kilio chake kwa maana kilikuwa na tanzi za kutosha. Usiku kwa usiku tunatoka kwa spidi ya 8G ndani ya giza totoro mpaka chumba ambacho kilikuwa kina mwanga wa kutosha ambamo walikuwa wamehifadhiwa Stella na Ima. Wote walikuwa usingizini baada ya kazi kubwa walioifanya punde si punde. Taa ilikuwa ina mwanga mwingi sana, hivyo walivunja amri ya sita huku macho yao yanaona vyema kile wanachokivunja. Ima anafumbua macho na kutazama pembeni ambapo anaiona sura ya Stella mke wa Boni. Ima taratibu anatoka kitandani na kukaa kwenye sofa ambalo lilikuwa hatua moja kutoka kitandani. Juu ya meza kulikuwa na glasi mbili za waini. Nikisema glasi za waini, we mpenzi wa waini utakuwa umenisoma. Ima anakumbuka jana ile Stella anajimwagia maji, namna ambavyo aliutumia muda huo kumwekea dawa za kulevya ambazo hulewesha baada ya masaa matatu. Aliweka dawa hiyo kwenye glasi moja ambayo yeye ndo alikuwa ameishika na kuvunga kama anakunywa vile, kumbe alikuwa hanywi chochote. Baadaye Stella alipotoka bafuni na kumkuta Ima akakaa juu ya kitanda huku akiwa akashikilia glasi ya waini. Stella alipoona glasi ya waini moja nyingine ipo imebaki mezani na ipo na kinywaji tayari tayari, akachezwa na machale kuwa inawezekana akawa amewekewa kitu. Hali ile aliitegemea Ima. So Stella akatabasamu na kuichukua glasi ile na kumsogelea Ima na kumwomba amnyweshe. Ima akakubali kwa sababu anafahamu glasi yenye dawa za kulevya ni ile aliyoishika yeye na sio ile ambayo ameishika Stella. Basi Ima akainywa yote waini iliyokuwa kwenye glasi aliyokuwa ameshika Stella. Kisha Ima akamwomba pia Stella kuwa amnyweshe waini iliyomo kwenye glasi aliyoshika yeye Ima. Stella akakubali na akafanya hivyo. Kumbukumbu hiyo inamfanya Ima atabasamu pale anapomtazama Stella kitandani. Mwili wake haujiwezi, ni mapigo ya moyo tu ndio ambayo yanaendelea kufanya kazi namna ambavyo yanapaswa kufanya. Ima anacheka kicheko cha kusikika mita 60. Kisha anakuwa serious na kunyanyuka na kuelekea pembeni kidogo mwa chumba na kuvuta begi ambayo ilikuwa chini ya meza. Ndani ya begi anatoa kisu cha kijadi ambacho kilikuwa kimefungwa makali yake na kitambaa cheupe. Ima akanyanyuka huku akiwa kashika kisu mkononi mwake na kujisemea moyoni mwake, nyota yako na tamaa zako zimekuponza Stella. Tunarudi hospitali ya wilaya ya Somanda ambapo saa ya ukutani ya mapokezi ilikuwa inasema kuwa ni majira ya saa 9 na dakika 45 usiku. Baba yake Boni pamoja na madaktari, manesi na walinzi wa hospitali wote walizunguka kumtafuta Boni bila mafanikio. Baba yake Boni alikuwa akawapigia kaka zake na mama Boni wafike hospitali na akawasisitiza kuwa wasimwambie kwanza taarifa za kupotea kwa Boni mama Boni kwa kuhofia hali ya afya yake. Walitafuta bila mafanikio, ikabidi warudi chumba ambapo alikuwa kalazwa Boni, na baba yake Boni akaanza kusimulia namna ilivyokuwa mpaka pale anaondoka na kwenda kumuita daktari. Kipindi anaelezea mbele ya wajomba zake na Boni ambao walikuwa ni wawili, pamoja na manesi na madaktari na walinzi wakiwa wanasikiliza kwa pamoja, macho yake baba Boni yanakutana na matone ya damu yalikuwa chini ya sakafu ya chumba hicho, ambapo hakukuwa na mtu yeyote ambaye ameyaona mpaka pale yeye alipoanza kuyaona, wote wakayaona matone yale, na matone yale yalikuwa yamefuata mchirizi kuonyesha kuwa Boni alikuwa anavuja damu nyingi kipindi anatoka kwenye chumba hicho. Baba Boni akaongoza msafara kuifuatilia damu kule ilikoelekea. Nyuma yake alifuatwa na madaktari, manesi na walinzi wa hospitali ya Somanda. Michirizi ya damu ile iliwapeleka mpaka kufika sehemu ambayo giza nene lilitawala. Ni tochi zao tu ambazo zilionekana. Wote walitamani kumwona Boni na wote walikuwa wanajiuliza, hasa madaktari, kuwa Boni kawezaje kutembea katika hali ile aliyokuwa nayo. Na huu ni mwisho wa sehemu ya 8 ya simulizi hii ya kusisimua na kufundisha imani. Je, Boni amepatwa na nini? Stella amenasa kwenye tundu bovu la Ima. Maisha yake yako hatarini na hakuna wa kumsaidia, maana dawa za usingizi zimeupiga ganzi mwili wake. Je, ni upi haswa mpango wa Ima kwa Stella? Lakini pia mtoto ndiye sababu haswa ya Boni kuwa katika hali hii aliyonayo. Je, kuna ajenda gani? Usikose kufuatilia sehemu ya 9 ya simulizi hii iliyoandikwa na kuletwa kwako nami Godfrey Simiyu. Asante.